Ndugu zangu wa Tanganyika, mambo vipi? Niliwamisi sana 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 na ngoja kwanza nicheke. Samia leo kamsikia Tundu Lissu, kamsikia Simba na nguruma mahakamani, Simba ana furaha, Simba hajakata tamaa. Samia kaanza kuchamba mpaka anabwabwaja, yaani mpaka mwenyewe kajisema kwamba mimi yakinitoka tu na bwabwaja. Kwa hiyo anajijua kwamba yakimtoka tu anabwabwaja ni mbwabwajaji. Na rais, somebody talk to this woman and tell her there is a way president speaks. The president cannot be bwabwajering. No. Lakini katika kubwabwaja kwa Samia kuna kitu mimi kimenikaa akilini sana. Samia wakati anamwapisha katibu wa Wizara ya Uvuvi alimwambia kwamba wakaangalie ni kiasi gani kinatoka na tuangalie tuchaji kodi. Ina maana hiyo mpaka leo hamna kodi ambazo wanachajiwa wale wavuvi ambao wako kule kwenye bahari kule deep kule kwenye masamaki makubwa kule, hamna kodi wanachajiwa na hamna mtu anayejua wanatoa samaki kiasi gani au wanatoa nini kiasi gani kwenye bahari zetu, kwa sababu sisi ambacho tunawaambia walipe ni kibali tu, lakini njoo kwenye wavuvi wadogo wadogo wa kitaifa ambavyo wananyanyaswa kwa makodi kila siku, day in day out, nyavu zao zinakatwa, sijui wamevua samaki wadogo, lakini wale ambao wako kule ambao wanavua kwa mameli makubwa matani kwa matani, hamjui wanabeba kiasi gani na hamjui wanabeba nini, lakini hawa wadogo mnawanyanyasa. Ndugu zangu wa Tanganyika, wavuvi, let's wake up, tuamke, tulidai taifa letu. And Samia Suluhu na serikali ya CCM, mnatakiwa mjue kwamba hii ni serikali ya taifa, sio kikundi cha familia au kikundi cha ngoma.